Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kipindi chetu cha hifdhu sihati lmaujuda wa raddu sihati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kuirejesha afya iliyotoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa letu, na leo tutakwenda kutazama sirtanul borostat, kwa maana kansa ya tezi dume katika hali ya aina moja au nyingine. Mashekhe zetu walituambia yahduthu sirtanul borostata lirrijal fauqa sinni sittina ajarana Allahu wa iyyakum. Mashekhe zetu walituambia inaweza ikajitokeza kansa ya tezi dume lirijal, kwa wanamume fauqa sinni sittina, wanamume ambao walio juu ya miaka 60. Ajarana Allahu wa iyyakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde sisi pamoja nanyi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wanamume wenye umri kuanzia miaka 60 na kwenda mbele, hawa wana hatari ya kusibiwa na maradhi ya kansa ya tezi dume katika hali ya namna moja ama nyingine. Ajarana Allahu wa iyyakum, Mwenyezi Mungu atulinde sisi pamoja nanyi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watushbihu a'raduhu nafsa a'radi tadakhumi alborostat alladhi bayannahu, lakini kadhalika na viashiria vyake, viashiria vya mtu mwenye maradhi ya kansa ya tezi dume, viashiria vyake vinafanana sana Na vile viashiria vya mtu ambaye tezi yake imevimba vinafanana sana katika hali za namna hiyo. Alladhi, viashiria ambavyo bayanahu, tulikusha vibainisha huko katika darsa la tadahumul borostata kwa mtu ambaye tezi imevimba katika hali ya namna hiyo. Maana yake yani mtu ambaye ana tatizo la prostate, kwa maana tezi imevimba, na yule ambaye ana tatizo la kansa katika tezi, viashiria vyake vinafanana kwa kiasi kikubwa sana katika hali ya namna moja au nyingine. Hivi ndivyo ambavyo alivyotuambia mashekh zetu, ili tuweze kuyafahamu mambo kwa uzuri na tuone namna gani tunaweza kunusurika na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo mashekh zetu akatuambia hivi: waqad qala ulamau amrikiyun bijamiati Columbia inna naw'a min almuntajati alashabiyati yahtawi ala khalitin min iddati a'shabin wa yasuqu tahta ismi Zaiflaminda. Mashehe zetu wakatuambia hakika wamesema wanavyoni wa Amerika huko, wataalamu na watafiti bijamiati Columbia, katika chuo cha Columbia huko katika Amerika. Wamesema nini hawa mabwana? Sikiliza maneno tulioambiwa na mashekh zetu ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Wakasema hivi: inna naw'an min almuntajati alashabiyya, hakika miongoni mwa dawa zilizoandaliwa kutokana na mimea pamoja na majani, yahtawi ala khaliti min iddati ashab, hizi dawa zinatokana na michanganyo ya miti au mimea ya aina mbalimbali. Columbia Jamia, kwa maana chuo kikuu cha Columbia Amerika, kinathibitisha ya kwamba muntajati, kwa maana dawa zilizotokana na mimea ambazo zimechanganywa kutokana na mimea mingi kabisa, na wao wakaita jina mchanganyo huo ukiitwa Zaiflaminda, ndio mchanganyo wa mjumuiko wa dawa za mimea za aina mbalimbali ambazo wamezifanyia tafiti katika chuo kikuu cha Columbia katika nchi ya Amerika huko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikawa nini? Wanasema yumkinu an yuwaffira ilajan lisiltani sirtani alborostata, inawezekana kabisa kwa mjumuiko wa mimea hiyo ambayo walioipa jina inaitwa Zaiflaminda, ina uwezo mzuri tena mkubwa mno wa kutibia kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika iqaran lilwiqaya, lakini kama hilo halitoshi, vile vile hizi muntajati ndizo ambazo zinakwenda kutengeneza vidonge kwa ajili ya kinga ya kansa ya tezi dume katika hali ya aina moja au nyingine minhu. Sawa. Waqala alulama, na wakasema wanavyoni, inna dirasati almukhtabariyata, hakika darsa mbalimbali na tafiti mbalimbali zilizofanywa katika maabara ya chuo cha Columbia ala almuntaji alashabi, ikielezea matibabu ya mimea ambayo wao waliita jina Zaiflaminda, athbatat, zimethibitisha tafiti hizo, zimeona zina uwezo wa kustopisha ukuaji wa chembe chembe ambazo kwazo zinakwenda kutengeneza kansa katika hali ya namna moja au nyingine. Tunaona sawa hapo? Wanasema wanavyoni hawa katika tafiti zilizofanywa katika maabara ya chuo kikuu cha Columbia zimeonyesha ya kwamba yani zile muntajat, kwa maana dawa iliyotokana na mimea walioita Zaiflaminda, imethibitisha Annahu yanthbutu numuu lkhalaya, ina uwezo wa kustopisha ukuaji wa vimelea vyenye asirtania, vyenye uwezo wa kutengeneza kansa fil borostata, katika tezi dume. Wamethibitisha katika sala hilo baada ya tafiti zilizofanywa maabara ya chuo kikuu cha Columbia. Haya tunaelezwa na mashekh zetu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kama yaqudu lkhalaya sirtaniyati almawjudati ila tadmiri nafsiha, kama jinsi ambavyo imeonekana muntajati hizi zina uwezo mzuri kabisa wa kumaliza vimelea vya kansa vilivyopo, tena ambapo mtu anavyo vimelea, imeonekana mimea hii ina uwezo wa kuvimaliza vimelea vya kansa katika tezi dume, ila tadmiri nafsiha, kwa kuwa inaviangamiza vyote tena kwa ukamilifu wa hali ya namna yake. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Katika Suratu Yusuf ipo aya ya 65, Allah anasema, anamwambia Bwana Mtume Muhammadin habari zilizojiri katika zama za Mtume Yusufu alayhi salatu wasalam. Hadhihi bidhaatuna ruddat ilaina, hii ndio bidhaa yetu imerudi kwetu. Jamani, sisi ndio Waislamu na ndio wenye fani zote. Ikiwa watu wa Colombia wanakuja kukiri yale ambayo bila shaka Uislamu umeyaweka wazi, bidhaa yetu imerudi kwetu katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa tarkibu Zaiflaminda. Je, hii Zaiflaminda imeambatana na mimea gani? Hili ndio swala ambalo mimi na wewe tunataka twende tukaone namna tunavyoweza kutibia kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tarkibu ni nini? Tunasema min iddati ashab, imetokana na mimea kadha wa kadha, na mimi nitahitaja michache tu kwa sababu mimea hii ni mimea 45 ndio inatengeneza Zaiflaminda, ambayo bila shaka hii ina uwezo wa kutibia sirtan ya prostate, ya tezi dume, au ina uwezo wa kutibia maradhi ya tadahumul borostat, kuvimba kwa prostate, au iltihabul borostat, infection katika tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimea yenyewe ni kama ifuatayo. Ya kwanza, badhrul kitani, ni mbegu ya mti unaitwa kitani. Tutauona hapo, kameramani wetu atauweka hapo ili muone picha ya mti huo, atakayeweza kuutafuta au tafute ili afanye mambo yaende vizuri. Lakini mti wa pili unaitwa al-ar'ar, shajaratul ar'ari, sawa. Kwa hiyo huu ni mti wa pili pia tutauweka hapo uone picha yake, na ukiweza kuutafuta itakuwa vizuri. Lakini mti wa tatu al-arqasus, nyinyi mnaita al-kasus, tutaweka picha yake, mwenye kuweza kutafuta itakuwa bora. Lakini mti wa nne hashishatul malak, nao tutaweka hapo kadhalika picha za kila mti tutaweka hapo ili muweze kuiona. Lakini kuna badhru karfasi au kurfusi, sawa, ambayo hii tunaita ni mbegu za figiri insha Allah. Lakini kuna badhru jirjiri, pia kuna badhru hundaba inbaria, kwa maana mbegu za mkunde pori, sawa. Lakini kuna hubu rashadi, lakini kuna khardalu abyadu, lakini kuna badhru jazri, lakini kuna badhru basli, kuna albiqdunisi, kuna badhru alqar'i, kuna annana, kuna karkamu, kuna zanjabil, kuna rihan, kuna babunji na mingine mingi katika hali ya namna hii. Hii ni mimea ambayo wataalamu waliofanya tafiti katika maabara ya chuo kikuu cha Columbia wakabaini yana nafasi bora kabisa ya kuweza kutibia na kumaliza kikamilifu athari na vimelea ambavyo vina uwezo wa kutengeneza kansa katika tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema hadhihi bid'atuna ruddat ilaina, hii ni bidhaa yetu imerudi kwa wenye jambo lao. Waislamu ndio wenye majambo yao, mambo yamerudi. Ukitaka matibabu halisi ya tezi dume, basi fata utaratibu huu, tafuta mimea hii. Lakini hapa kwetu biidhnillah tunamshukuru Allah, sisi tumeiandaa kwa Kwa mimea yote hiyo 45, mjumuiko wake ni huu. Hii ni dawa ya tezi dume mujarab. Una tezi ambayo tayari imepata kansa, hii ni mujarab, au imevimba tu haina kansa, hii ni mujarab kuirejesha katika hajmi yake, kwa maana katika kiwango chake. Au una infection katika tezi dume, hii ni mujarabu sana kurejesha katika hali yake iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri itakwenda kupatikana. Hii dozi ya hii ni vichupa 10 na vinatumika ndani ya siku 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila lenye kheri. Na mwisho kabisa niseme ndugu zangu, ya Rabbi, tunakuomba ya Allah, kama haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na mwisho kabisa niseme kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Atibbul Badil wa Mujizatul Istishfa, kilichoandikwa na bwana mkubwa Majida Muhammadu Shahawa, lakini kilichohakikiwa na Dr. Mahmudu Hassan Ad-Dimairi. Huyu ni khabirul a'shab, mtaalamu ambaye anayetulia katika maabara maalum akichunguza mimea pamoja na majani ambayo yenye kuweza kuleta natija kwa wanadamu dhidi ya maradhi ya aina mbalimbali. Prostate, tezi dume inatibika. Fanya haraka, Allah atakunusuru kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.